Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Nini ambacho ungewaambia Yanga kuelekea kwenye hii mechi ya leo?
Binafsi hii ni CAF Champions League, sehemu ambayo hatua hizi za mtoano, preliminary rounds ni sehemu ambayo hakuna kujaribu. Ni sehemu ambayo unahitaji kupata matokeo na ili uweze kuvuka hatua inayofuata. Ni sehemu ambayo ulazimiki wakati mwingine kushinda kwamba nimecheza vizuri, lakini unachohitaji ni kupata matokeo. Mwalimu Nabi ana kitu ambacho yeye anakihitaji sana kukifanya kwenye klabu ya Yanga, na kitu hicho yeye anaamini zaidi kwenye mabeki watatu, kuwa na wingbacks, kuwa na viungo wawili bora wakabaji na timu iweze kucheza. Ni kitu sahihi, na sehemu ya kwanza zaidi ni namna ambavyo mwalimu ataingia siku ya leo. Kama Nabi ataingia kwa namna ambavyo anaingia siku zote, mimi nitaona ni sehemu ya kwanza ya ushindi kwa Young Africans, kwa sababu falsafa ni imani na mwalimu anapaswa aamini kile ambacho yeye anaona kwamba hii itakuwa njia sahihi. Kwa hiyo apange kikosi ambacho yeye amekihitaji bila pressure yoyote kutoka kwa viongozi, bila pressure kutoka kwa mashabiki. Kama atafaulu kwenye squad selection, basi ana uwezo wa kwenda kubato dhidi ya Rivers United. Uzuri ni kwamba klabu ya Yanga ina wachezaji wengi ambao wamecheza michuano ya kimataifa. Una uwezo wa kumhesabu mchezaji namba 1 mpaka 15 wa sub. Yaani lazima amevaa uzi wa timu ya taifa wa nchi anayotokea. Kwa hiyo automatically ni kwamba una wachezaji wengi ambao wana uzoefu mkubwa. Watu wanaweza kuzungumza kwamba chemistry timu haijazoeana, lakini bado unaweza kwenda kucheza kwa maelekezo ya approach ya mchezo husika. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili kulingana na ubora wa kikosi ambacho amekuwa nacho. Wachezaji wengi wamecheza kwenye hii michuano. Kwa hiyo nafikiri apange kikosi ambacho kwa kutazama ubora wa mchezaji bila kupata pressure yoyote kutoka kwa viongozi ama kwa mashabiki, ni sehemu ambayo yeye akafanya kile ambacho anakiamini, kwa sababu watu wamemwamini yeye kusimama kwenye benchi la ufundi. Lakini nafikiri kitu cha mwisho kwa Young Africans, jana nilizungumza kwenye Sports Extra, ni kwamba soka la Nigeria kwenye ngazi ya vilabu kwa hivi sasa alijawa katika ile milestone ambayo miaka kadhaa nyuma ukisikia Enugu Rangers, ukisikia Enyimba, unaona kabisa hii ni mechi. Lakini kwa hivi sasa wa Nigeria, moja kati ya sehemu ambayo wanasifika barani Afrika ni kuwa na mambo mengi ya nje ya uwanja. Kwa hiyo klabu ya Yanga kwanza inabidi wajiandae vizuri kisaikolojia. Upo nyumbani, saikolojia yako inabidi iwe vizuri, uiandae kikosi kwa ndani na nje ya uwanja, haswa nje ya uwanja unapocheza dhidi ya Nigeria. Upate matokeo mazuri siku ya leo ili isije kuwa mlima mrefu kuelekea katika nchi ya Nigeria. Kwa hiyo naamini hivi ni vitu vichache sana ambavyo wanabidi wacheze. Na mwisho waondoe tu pressure. Yaani Luambano, mimi Yanga kufanya vizuri CAF Champions League kwangu ni bonus. Yaani sijawahi kuiona timu ambayo ikaingia yani kwenye michuano hii bila kuwa na maandalizi makubwa, bila kikosi kutoka pamoja kwa muda mrefu na ikafanya makubwa kwenye hii michuano. Sijaiona kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo wacheze kwamba ikitokea tumeshinda, tumefanya vizuri, ni bonus. Hii itaondoa pressure, watafanya vizuri na watafikia yale malengo ambayo wanahitaji. Binafsi karata yangu ipo kwa Young Africans. Naamini leo anapata matokeo dhidi ya Rivers United ya Nigeria.
Okay, Kiemba, kwa kile ambacho Simba walikutana nacho dhidi ya Plateau, kwa sababu ni msimu uliopita tu mashindano kama haya. Kuna chochote Yanga cha kujifunza au tahadhari yoyote kwenye mechi ya leo?
Kikubwa michezo ya Afrika hii inamalizika kwenye gemu ya kwako nyumbani kwako. Yaani kutegemea kwenda kupata matokeo kwenye ardhi ya mtu mwingine ni kwa Afrika bado hatujakuwa fair kiasi hicho. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wanatakiwa kuangalia mechi ya Simba na Plateau ilivyokuwa, ilikuwa ni ngumu, japo baadaye mchezo uliisha kwa idadi ilionekana kama mchezo ulikuwa mwepesi kama utasikia tu matokeo, lakini kwa ndani ya kiwanja mchezo ulikuwa ni mgumu na inaonekana kabisa hawako mbali sana, japo wachezaji wengi bora wanaondoka mapema, lakini sio wabaya kiasi hicho. Inawezekana ikawa mchezo mgumu, lakini mechi inatakiwa iishe leo. Kwa hiyo ni idadi gani ya magoli? Kwanza ni ushindi. Idadi ya magoli ije baadaye.
Kwanza ushindi kwanza.
Ushindi kwanza.
Afu magoli mangapi hiyo itakuja baada ya mchezo wa pili.
Baadaye. Lakini ukianza kuwaza magoli mangapi unaweza ukapoteza hata ushindi wenyewe, kwa sababu ile pressure tupate goli 3, tupate goli 5 inaweza ikaleta, tunaanza na moja then tunaanza kuongeza kuanzia moja kwenda mbele.
Okay, inawezekana likawa ni swali gumu sana kwako, lakini kwa sababu una idea kidogo ya ukocha, ulishapita katika zile stage za awali. Hivi timu ili kuwa timu kuzoeana inahitaji kipindi gani? Miaka 5, 3, wiki 2, miezi 6? Tuseme hawa sasa hakuna sababu ya hawajazoeana. Yaani unafika mahali unasema sababu ya kuzoeana haipo. Ni muda gani timu inavyotakiwa hiyo?
Kwanza kwenye mpira hakuna muda rasmi. Yaani inategemeana tu na namna gani watu wanaweza wakapokea maelekezo na kuyafanyia kazi.
Wakapokea maelekezo na kuyafanyia kazi.
Kwa sababu mwisho wa siku kuzoeana, bwana Alex, mimi naweza nikawa natumia muda mrefu kupata wewe ladha yako ni nini, kwa maana kwamba Alex yani strong point yake iko wapi, wapi naweza nikamtumia ili tupate faida, na wapi Alex ana hasara ambayo lazima tumsaidie ili tuweze kunani. Ndio maana hata mwalimu anapopanga timu anapanga kutokana na uwiano kwamba ubora wa Alex nikichanganya na ubovu na mapungufu ya Amri Kiemba naweza nikapata kitu kimoja kizuri. Kwa hiyo sasa wakati mwalimu anaamini hivyo, je, ni kweli mimi na wewe pia tunajua wewe ni bora wapi na mimi ni mdhaifu wapi?
Dhaifu wapi?
Pale sasa inategemea, hakuna muda maalum kwamba sasa hivi tuna timu ambayo inaweza imezoeana na kucheza kama timu.
Maalum.
Kikubwa ni namna gani watu wanapokea kwa urahisi, lakini haiwezi kuwa chini ya msimu mmoja kwa watu kucheza pamoja.
Sawa sawa.
Yani kiwango cha chini kabisa, at least msimu mmoja mzima.
Yeah.
Lakini watu wanaweza ndani ya wiki 2 au mwezi wakakuta watu wale wameshaelewana wakacheza vizuri.
Wakawa wanacheza
Lakini kiwango cha kawaida chini ya msimu mmoja kuzoeana.
msimu mzima unatosha watu kuzoeana na kuendea msimu unaofuata.
Nilikuwa siku moja nilikuwa namsikia Micho yule kocha wa Zambia yule. Kocha wa zamani wa Zambia ambaye sasa hivi yuko Uganda, Uganda Cranes.
Yeah, yuko Uganda.
Micho alikuwa anasema unapokuwa na wachezaji wapya kwenye kikosi, akasema kuna vitu viwili, adaptation in time, adaptation with time na adaptation on time. Vitu vitatu alivizungumza. Akasema adaptation in time, ndani ya ule muda ambao wa kujiandaa kufika sehemu fulani, wachezaji wanakupa kitu. On time maana yake kwamba msimu umeanza, watu moja kwa moja gari imewaka, wanaondoka.
Wako sawa sawa. Wanaondoka.
Kuna wachezaji akasema adaptation with time maana yake ndo kama hiyo ambayo hata Nabi alizungumza wa Yanga kwamba muda unaenda, yani mnafungwa, mnashinda, mnasare.
Huku mnacheza, yani mko ndani ya mashindano humo humo ndo linapambana humo humo.
Yani ndo humo humo gari inawaka. Na Micho akasema wale wanao adapt with time, yani kadri muda unavyozidi kwenda wao wanakuwa bora, ndio timu ambayo inakuja kupata matokeo makubwa sana na inakuwa imara kwa muda mrefu sana. Micho alizungumza. Na mfano mwepesi sana ulikuwa ni wa klabu ya Simba. Unajua Simba wakati wamesajili wale wali adapt with time, muda unavyozidi kwenda wao wakawa wanazidi kuimarika. Yani akala 5 5 5, unajua ile anazidi kupata kitu, yani anazidi kuongeza, anazidi kuongeza.
Anajifunza, anapunguza makosa, anaondoka.
Anapunguza makosa, unaona hapo okay, nilikosea hivi, ngoja nifanyie hivi. Kwa hiyo with time project ambayo inadumu kwa muda mrefu sana. Sasa kwa klabu ya Yanga, Nabi alitaka siku 90 miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Maana yake hiyo yeye ameiona kabisa with time. Yani unahitaji hapa game 10 za maumivu na furaha. Yani katika game 10 unaumia.
Yani muwe tayari kwa lolote maana yake.
Na nafikiri moja kati ya makocha wachache sana ambao wamewahi kuwa wa kweli kwa hapa Tanzania. Nafikiri ni yeye kama kuna
Alisema rasmi au watu wamemlisha maneno?
alisema, anasema alizungumza.
Hata Tanzania tunajuana hapa. Watu walishana maneno hapa, kocha akasema hivi.
Alafu hizi faraja za wiki mbili, kwani usimpe tu mtu maumivu ya miezi miwili yakiisha ameisha?
Na ndio maana kocha akasema miezi mitatu.
Wewe Kiemba
Hizi faraja za wiki wiki, yani kila wiki unatafuta faraja kila wiki.
unatafuta kitu cha kutoa faraja.
Kila wiki. Sasa kazi. Mpatie mtu maumivu ya kama ni miezi miwili miwili.
Ila Kiemba mkatili sana.
Mwambie bwana, hii miezi mitatu msitegemee lolote.
Kiemba.
Tukishinda imetokea tu.
Ya, lakini sasa kuanzia hapo sasa watu watafurahi.
Ndio mniulize.
Watu watafurahi na kuenjoy. Sio mtu leo anaondoka na kame na furaha baada ya masaa mawili kanuna.
Kiemba.
Unatafuta tena jambo lingine bana, Alex Kanuna leo na mtoaji unakuja nalo. Hizi kazi ziachwe kwanza.
Bana ambalo Kiembe anasema kwa hiyo msiumie tu, yani kwamba muumie alafu mkianza kushinda mwake.
Ya ukweli unaumiza, lakini huwa maumivu yanaondoka. Ya uongo, unajua uongo unaumiza sana kwa sababu kuna matarajio mengi yanaletwa na uongo.
Yani kuna muda ataondoka tu.
Alafu yafikiwi. Baada ya muda tena mtu anakuja na uongo mwingine, yule ndo anakuumiza sana.
Anatafutwa nini wa kuangushiwa nyumba mbovu, alafu unatengenezwa uongo mpya, ajenda mpya, wanaseti wana maisha.
Uongo mwingine unatengenezwa. Yule ndo anakuumiza sana.